Tulizindua pale Kikwete ya Dodoma, tulizindua tukawapa na vitendea kazi na vipima udongo na kila kitu. Lakini pia leo hii tumekabidhi magari na mitambo ya kwenda kufanyia kazi huko. Na wakati tulipoingia tumeonyeshwa kazi nzuri ambayo tayari maeneo mbalimbali ya Dodoma watu wako site na kazi zinaendelea. Kwa nataka niwaambie nimekusudia kwenye hili na sitavumilia Bashe na wenzio pale nitakapotoa fedha za wavuja jasho wa Tanzania ziende kwenye matumizi ya kilimo zikazalishe na pesa ile ikachezewa, sitavumilia. Nataka kuona pesa ile kama ulivyosema, kila shilingi itakayowekwa kwenye udongo, kila shilingi itakayowekwa kwenye sekta ya kilimo iende ikazalishe mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo Bashe, pamoja na mazuri yote ambayo mmeshafanya sasa hivi, naomba nenda kashikaneni, mwende mkazidishe mazuri yale. Mmetaka vifaa, vifaa nimewapa. Mmetaka ajira, ajira nimewapa. Mmekuja na wazo, nimesema zuri sana, endeleeni. Fedha nimetoa, sioni mtashindwa wapi. Mtashindwa ikiwa hamna dhamira, lakini kama mna dhamira, sioni mtashindwa wapi. Lakini katika kufanya hivi, msisahau kwamba tunatekeleza agizo tuliloagizwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya 2020-2025 ibara ya 37. Kuna maagizo mengi tumepewa pale. Sasa mengi ya yale tayari tumeanza kuyafanyia kazi, na ni imani yangu miaka hii iliyobaki mpaka tutakapokuja kuulizwa mmefanya nini, tutakuwa tumefanya makubwa sana. Kwa hiyo niombe sana watu wote wa sekta ya kilimo, lakini nisisitize kama alivyosema Spika kwamba suala hili ni la kitaifa na sio la Wizara ya Kilimo peke yake. Kwa hiyo kwenye kilimo watu wa maji watahusika, watu wa umeme watahusika, watu wa ardhi watahusika, mazingira watahusika, sekta mbali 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 zitahusika. Na niombe mawaziri wangu, kama hamna kamati, mkaunde kamati ya mawaziri mtakayoshughulikia jambo hili. Sitaki kusikia tumeshindwa. Hakuna kushindwa, lazima twende na lazima tufanikiwe. Lakini katika yote haya naomba nisisitize yafuatayo, kwamba kama nilivyosema, serikali imetumia gharama kubwa katika ununuzi wa vitendea kazi vya Wizara ya Kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhakikishe vifaa hivyo vinatunzwa na kutumika kama ilivyokusudiwa, hususan katika kutoa huduma ya ushauri kwa wakulima kwa wakati ili tuongeze uzalishaji. Na vifaa hivi visiende tu kutumika kwenye block farms, lakini wakulima walio pembeni na maeneo hayo na wenyewe pia wapate huduma kama hizo. Lakini pia katika kuimarisha huduma za ugani, tutaendelea kutenga bajeti mahsusi kwa ajili ya ajira mpya za watumishi wa sekta ya umwagiliaji maji. Tumeajiri hawa 300 na tutaendelea kukupa wataalamu ili muende mkafanye kazi huko wanakotakiwa, ikiwa umwagiliaji, ikiwa kwenye mambo ya maafisa ugani, kokote kule tutaendelea kutoa ajira ili vijana wawe wengi zaidi. Tunasema ni kilimo cha vijana. Kwa vijana waweko shambani, waweko kwenye utaalamu, waweko kwenye kuendesha mitambo, sehemu zote ziwe na vijana wanaokwenda kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wakulima na wadau wote wa maendeleo ambao wanaonesha dhamira ya dhati ya kupambana na umaskini na kuongezea kipato kupitia shughuli za kilimo. WFP wako pale, lakini WFP wao mainly ni consumers rather than producers. Lakini wale producers kama IFAD na FAO tutaendelea kufanya kazi nanyi. WFP tutawauzia baada ya mavuno. Jengine, nitoe rai kwa wadau wote wa kilimo kushirikiana na uongozi wa wizara, private sector na wale wengine wote kama nilivyosema mapema, Lakini hapa nizungumzie local contractors au contractors wote ambao mmepewa kazi. Tulitoa kazi, nakumbuka tulisign pale Mbeya mwaka jana wakati wa 8/8. Tulisign contracts nyingi ziende huko zikafanye kujenga maeneo ya umwagiliaji maji. Nashukuru kazi inaendelea. Na leo hapa tumesign contracts nyingine za kwenda kutengeneza maeneo na kazi inaendelea, na ni kazi ikaanze mara moja. Ombi langu kwenu, hasa makontrakta wa ndani. Makontrakta wa ndani, tumesema kazi hizi tutakapomaliza miaka mitatu minne mbele, kazi hizi kwa asilimia kubwa ziende kwa makontrakta wa ndani, wakandarasi wa Tanzania wa ndani. Sasa katika kufanya hilo, lazima tuone mmeonesha uwezo, na wale mliosaini leo na waliosaini kule Mbeya, tunawaangalia kazi yenu inakwenda vipi. Mkifanya vizuri kazi hizi, hatuna haja za kuwapa watu wa nje. Kazi hizi zitakuja kwenu ili makontrakta wetu ndani wapate kazi za kufanya. Lakini kama ulipita njia zako uko ndani ya waliokuwa wakiangalia hizo contracts na ukapata kazi hii si kwa nia ya kuenda kufanya kazi iliyokusudiwa, basi jipange kwamba umerejista mapambano na mama. Na mama huwa hapambani. Mama amewazaa nyote, huwa hapambani, anaadhibu tu, na akikuadhibu huwezi kupambana naye. Kwa hiyo naomba sana local contractors, twendeni tukaoneshe uwezo ili hii ndoto iliyopo mfaidike nayo kwa ukubwa zaidi. Lakini pia nitoe wito kwa wakulima kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo na viongozi wa ngazi mbalimbali ili kuongeza tija ya uzalishaji na kuendelea kuchangia ada za umwagiliaji maji. Tumekwenda kujenga miundombinu hii ya umwagiliaji, si bure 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 bure. Mtaji wa kwanza wa kujenga miundombinu tumetoa serikali, lakini miundombinu hii, skimu hizi zinataka kuendelezwa. Watakaoendeleza ni watumiaji maji katika mashamba yao. Kwa hiyo katika maeneo yenu kutakuwa na vyama vyenu vya watumiaji maji ambavyo mtalindana na mtahimizana kuchangia ili kama ni mafuta, mafuta zaidi yapatikane, kusukuma maji yaende. Kama ni umeme, umeme zaidi uwepo, kusukuma maji yaende. Kama ile mitaro imeleta hitilafu itengenezwe. Maintenance, matunzo na uendeshaji wa hizo skimu zitakuwa mikononi mwenu. Tunaweza tukawabeba mwaka wa kwanza, tukaangalia mavuno yenu mwaka wa pili, lakini huko mbele lazima hizo jumuiya zenu ziwe na mfuko wa kutosha kwenda kutunza miundombinu ambayo serikali imejenga. La mwisho lile ambalo waziri umeomba, kilomita 85 za barabara kuelekea Chunya kwenye ekari 53,000. Mkuu wa mkoa wa Mbeya huko hapa, mnapata pesa za kutosha kwenye TARURA za barabara. Naomba bajeti ya mwakani tenga hii pesa ikajenge hii barabara. Sitatoa mimi hazina, toweni huko kwenu. Mnaletewa pesa za kutosha, tenga bilioni 2 mkajenge barabara hii kwa ile teknolojia ninayokuambieni. Sio mvua imenyesha pesa zinaingia tena hapo hapo. Mkajenge barabara ikae miaka mitatu minne, wakati tunasogea mbele hizi nyingine ndio zinaharibika sasa, zifanywe maintenance. Kwa hiyo hii mkuu wa mkoa nitakuja kukuuliza wewe, mbona barabara haijawa tayari? Mwisho kabisa, kwa mara nyingine tena nitoe shukrani za dhati kwa wakulima, wataalamu wa umwagiliaji na maafisa ugani, lakini shukrani kubwa zaidi kwa wale wataalamu wetu wazalendo waliojitolea kuifanya ndoto hii ikae kwenye makaratasi, Ieleweke popote inapopelekwa, na kwamba leo tumeanza safari ya kuitimiza ile ndoto ambayo walijifungia na kuiandaa. Nawashukuru wote, naomba tukashirikiane, twende tukazalishe zaidi, tuilishe dunia. Spika alisema hapa, aliposema kulisha dunia, watu wakamshangaa. Kulisha dunia, kulisha Tanzania, ni kulisha dunia. Parachichi yetu ya Tanzania leo iko Ulaya. Nilikuwa Brussels kwenye supermarket, nimekuta mchele wa Tanzania. Kuna mambo mengi, vitunguu vyetu leo vimefungwa vizuri, viko nje ya Tanzania. Ndugu zangu, tunalisha dunia. Hatuna maana kwamba dunia yote itasimama kuzalisha ilishwe na Tanzania, hapana. Lakini ukweli kwamba vitu vyetu viko huko duniani, tunalisha dunia na tunataka tuendelee kulisha.